Waliishi maisha ambayo kwa binadamu sio kawaida kuyaishi, kwani wazazi wao walikuwa wakiwafungia ndani na hata wengine walipofika nyumbani hapo walifanya hivyo hivyo. Waliamua kuhama sehemu hiyo na kwenda kuishi mbali na eneo hilo ili kuanza maisha mapya. Lakini maisha yalikuwa mabaya zaidi, kwani walikuwa walemavu na hawakuwa na kazi. Lakini baada ya siku kusonga, walipata msamaria mwema ambaye aliwaahidi kuwasaidia na kubadili maisha yao.
Nitwa Ntigashira Alphonse.
Nitwa Ineza Valentine.
Ineza Valentine.
Leo tunakuletea hadithi ya Alphonse na Valentine ambao ni ndugu walizaliwa wakiwa walemavu. Hii inaonekana kuwa ni changamoto kwa maisha yao na kuwafanya kuishi pamoja. Baada ya kujikuta hivi, Alphonsine alikata tamaa, kwani maisha yalikuwa magumu zaidi, lakini ilimbidi kuzoea. Lakini hata hivyo, wazazi wao hawakuwahi kujivunia kuwa na watoto walemavu, kwani muda mwingine iliwabidi wawafiche au kuwafungia ndani pindi wageni wanapokuja nyumbani hapo. Na hiko ni moja ya kitu walichokichukia sana. Na muda mwingi walikuwa wakijiuliza ni kwa nini walikuwa wanafanyiwa hayo, mpaka kuwafanya watoto hao kutengwa. Hata hivyo, ilikuwa vizuri kwa Valentine. Anasema asingeweza kuvumilia kuishi maisha ya pale nyumbani. Ndiyo maana wote wawili waliondoka na kwenda kuishi mbali ili kuepuka masimango ya watu wa pale kijijini. Japokuwa haikuwa wazo zuri, lakini anasema bora kukaa sehemu salama. Valentine anasema ilifika hatua yeye mwenyewe alichoka kufichwa ndani, na ndiyo sababu iliyomfanya yeye mwenyewe kuamua kuondoka nyumbani kwa wazazi wake na kwenda mbali. Ingawa ni mlemavu, Valentina huwa anajituma sana kufanya shughuli za nyumbani. Huwa anaamka asubuhi na mapema na kufanya shughuli ndogondogo za nyumbani. Baada ya hapo, Valentine aliendelea na masomo, japokuwa ilikuwa ni ngumu kwake, kwani ilimbidi muda mwingine atafute pesa kwa ajili ya chakula. Alipofika sekondari, ilimbidi kuacha shule kutokana na changamoto za maisha zilizopelekea ufaulu wake wa darasani kuwa mdogo, na hiyo ndiyo sababu iliyomfanya akaacha shule. Baada ya kuacha shule, alifanya shughuli ndogondogo za kulima bustani ili kujipatia riziki. Alphonse naye alipoanza kwenda shule, mazingira ya shule yalikuwa na changamoto ambazo hakuwahi kukutana nazo, kwani kushika kalamu na kuandika ilimchukua miaka 3 kutokana na ulemavu wake. Lakini kadri muda ulivyoenda, alijua kuandika na sasa ana mwandiko mzuri. Maisha yao yalikuwa magumu ukilinganisha na ulemavu wao na shughuli walizokuwa wakifanya. Ilikuwa ni ngumu kwao kulima, lakini hawakuwa na kazi nyingine zaidi ya kufanya. Hivyo iliwabidi wafanye kila namna ili kuweza kujipatia riziki, kwani wawili hao hawakuwa na biashara yoyote, hivyo ilikuwa ngumu kupata pesa. Muda mwingi walikuwa wakimwomba Mungu abadilishe maisha yao na kuamini kwamba siku moja maisha yao yatabadilika. Hiyo ilikuwa mara yetu ya kwanza kuwatembelea. Baada ya muda mrefu tuliwasili kama hapo awali, kwani tulijua wanahitaji msaada zaidi ili waweze kujikwamua na ugumu wa maisha. Hatukuja peke yetu, tulikuja na msamaria mwema ambaye aliona hadithi yao kwenye Afrimax, akatamani aongozane na sisi.
Kwa Haji Asumani Shumbusho. Aba nabo rero maze kubabona, njye nsanga buri umwe muri bo hari icyo twakora.
Tulipofika aliweza kuwashika mkono na kuwasaidia mchele, sabuni, unga, sukari ili kuweza kuwasaidia kwa miezi michache ijayo. Hata hivyo, alileta cherehani inayofanya kazi kwa njia mbili, ambapo moja ni njia ya kutumia miguu kama kawaida na nyingine ni kwa kuiunganisha kwa njia ya umeme. Kwa msaada huu, tunatumaini utawasaidia kuboresha maisha yao. Walifurahi kupata msaada huo, kwani kwao ilikuwa ni kama ndoto. Mfanyabiashara huyu amekuwa akifanya shughuli za kijamii kwa kusaidia maskini na kubadilisha maisha ya watu. Kwa sasa wamekuwa wenye furaha na wanajitegemea.
Ndashimira Imana cyane yaduhaye guhura n'uyu mubyeyi Asumani.
Wanasema kuanzia leo na kuendelea watakuwa wanamwita mwanaume huyu baba, kwani amewafanyia kitu ambacho hawakufanyiwa na wazazi wao. Mwanaume ambaye jamii na baadhi ya watu walimdharau na kusema hataweza kufanya chochote kwenye maisha yake kutokana na kutokuwa na kazi nzuri na wala hana mshahara wowote, mbaya zaidi asiye na elimu. Lakini leo amekuwa msaada kwa wengine. Kama unakumbuka, Afrimax tulishawahi kukutana na mfanyabiashara huyu aliyetoa msaada kwa Alphonse na Valentine, na yeye amekuwa na moyo wa kusaidia maskini na kubadilisha maisha ya watu wenye uhitaji kama alivyokuwa yeye kipindi cha nyuma. Mtu huyu amekuwa mfano wa kuigwa. Baada ya kukutana naye, alipewa kazi na kubadilisha maisha yake kama unavyomuona. Alishapoteza tumaini la maisha aliyotamani siku zote, lakini sasa amekuwa ni mtu mwenye furaha na anayejitegemea. Anasema anataka kuwasaidia na kuendelea kuwaunga mkono Alphonse na Valentine kwa namna Mungu atakavyomjalia. Mungu anawatumia watu wake kwa njia mbalimbali. Alphonse na Valentine leo wamepata nusu ya furaha yao. Tunawatakia kila laheri, maisha mema na Mungu awabariki. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.
Yewe data we. Dore sha.